Karibu Gaseluta Technology. Leo tunaenda kuangalia structure of HTML document jinsi inavyokuwa. Kwa faida ya yule ambaye hajaona video ya nyuma ambayo nimeonyesha namna ya kusave file la HTML, basi kwa faida yake ngoja tukaanze kwa kusave file la HTML. Kama kawaida, ingia sehemu ya kusearch, andika notepad, fungua, kisha nenda sehemu ambayo imeandikwa file. Ingia sehemu ya kuandika save as. Kama nilivyosema kwenye video iliyopita, lazima uchague location na katika file name lazima baada ya kuandika jina lako uandike na file extension. File extension ya HTML ni .html. Usipoandika .html haitoweza kutambulika kama ni file la HTML. Kwa hiyo tutaandika hapa structure of an HTML, HTML file au document dot, ambao ndio extension yetu. Kwa hiyo tutaandika .html. Hiki ndio kitu cha msingi. Baada ya hapo utakuja save as type, chagua all types, kisha save. Naam, kisha save itatokea kama unavyoona hapa. Kama kawaida yetu itakuwa imefunga kawaida, hakuna kitu chochote. Basi tutaenda kuandika structure ya HTML huwa inatembea kwa pair. Utakapofungua HTML lazima ufunge HTML. Utakapofungua head lazima pia na head ifungwe. Utakapofungua title lazima pia na title ifungwe. Kwa hiyo inavyoanza kabisa lazima uanze na neno HTML, alafu uje head, alafu uje fungue title, kisha ufunge title, kisha ufunge head. Baada ya hapo tunaenda kufungua body. Baada ya hapo tutafunga body, kisha tulifungua HTML, tutakuja tufunge HTML. Huu ndio muonekano kabisa wa HTML. Baada ya kuwa umesha save hapa, tukasema labda uende ku browse uone kama hizi vitu tulivyoviandika hapa vitatokea. Utaenda kugundua kitu baada ya kuwa tumekwisha i-browse. Utaifungua hapa, itaonyesha hakuna kitu chochote kabisa ambacho tumekifanya kule. Maana yake nini? Zile tag huwa hazidisplay huku, ila ambacho utaandika ili ziweze kudisplay na yenyewe ita display hapa kwenye. Baada ya kufungua HTML, kwenye upande wa ulipofungua tag ya head na kwenda kufunga tag ya head, ndani yake kuna title. Title ni mwonekano au tuseme ni jina la kitu kile ambacho unakifanya katika document hii ambayo unaiandika, au tuseme kodi hizi ambazo unaziandika kulingana na faili ambalo unalo. Hili faili letu sasa hivi tunazungumzia habari ya structure of an HTML. Kwa hiyo tutaandika pia na sisi hapa title yetu ni nini? Tutaandika structure of an HTML document. Baada ya hapo, hapa hapo upande wa head ndipo ambapo tunaenda kuweka link. Kuna link mbalimbali kama unataka kulinki na CSS, kulinki labda na JavaScript na mafaili yako mengine, utakuja kuandika hapa kwenye upande wa head kabla head haijafunga. Baada ya hapo tunakuja kwenye upande wa body. Body hapa tunaweka main content, yani kile kitu au zumuni. Kama ni kwenye barua tunasema zumuni. Kwa hiyo na sisi hapa kwenye body huwa tunaweka zumuni kabla body yetu haijafunga. Tukija tuka browse tulichokiandika, utakuja kuona tayari pale upande wa body imekuwa main content ime display, upande wa title ime display hapo juu structure of an HTML document. Title huwa ina display kwa juu kabisa, alafu content na display katika upande wa chini. Basi ungana nami kwa kusubscribe channel yangu pamoja na kubonyeza kitufe cha kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata video ambazo tutakuwa tunazi upload. Vile vile tunane katika video inayofuata.